Mchawi akafa.
They'll say he was beaten, the sorcerer died.
Maana Mungu hana upendeleo.
Because God is not respect of person.
Anasema katika Wagalatia 6:7 kuendelea, apandacho mtu ndicho atakachovuna.
He says in Galatians 6:7 downwards, what one sows is what he'll reap.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
What one sows is what he'll reap.
Roho ya uasi.
The spirit of rebellion.
Umwambie Bwana leo, Bwana niokoe na roho hii, uniumbie hofu ya Mungu maishani mwangu na wanangu na wajukuu wangu.
You tell the Lord today, Lord, save me from this spirit. Create in me the fear of God in my life, with my children and my grandchildren.
Mungu atuponye roho ya uasi.
God to heal us from the spirit of rebellion.
Maana afanya hiyo si kwamba hajui.
Because one doing that way doesn't mean he doesn't know.
Dunia hii hakuna ajuaye kwamba zinaa ni dhambi,
In the world, there's no one who knows that is sin, whether it's saved or not saved.
awe mwongofu awe mtaifa. Mbona unajificha?
Why do you hide yourself?
Maana Mungu anasema kuna wakati amri zangu zitaandikwa kwa moyo wa kila mmoja.
Because God says, there's a time my commandments will be written in everybody's heart.
Hakuna atakayemwambia mwenzake mjue Mungu, mjue Mungu, mjue Mungu.
There's no one who will tell his fellow, no God, no God, and no God.
Kila mmoja amri yangu itaandikwa ndani ya moyo wake.
Everybody, my commandment will be listed in his heart.
Na leo dunia hii hakuna asiyejua chuki ni dhambi.
And today, the present world, no one knows hatred is sin.
Ashikaye kisu achinje mkewe, si kwamba hajui.
One taking a knife and behead the wife, it doesn't mean he doesn't know.
Mbona akishachinja anatoroka?
Why after beheading he runs away?
Maana anajua nimefanya ubaya.
Because he knows I've done evil here.
Roho ya uasi, tumwambieni Mungu tuokoe kanisa na roho ya uasi.
The spirit of rebellion, we tell God, save us the church from the spirit of rebellion.
Mwambie nijalie, regeshe hofu ya Mungu.
Tell him, enable me, restore me your fear, Lord.
Na waomba tusimame, maana Mungu anasema rudi, rudi ee Israeli, maana hasira yangu haitawaka juu yako.
I ask you to stand up. Because God says, return, return, Israel, because my wrath won't burn upon you.
Mbona wangoja hasira ya Mungu iwake?
Why are you waiting for the wrath of God to burn?
Kwa kujiwekea akiba ya mabaya, kwa kuendea dunia, kwa kuchagua dunia, lakini ukaamua leo mimi mpango ya kando ni basi.
Keeping yourself the treasures of evil and going to the world and choosing the world. But should you decide today, for me it's enough affairs out of marriage.
Amen.
Amen.
Unaiba mumeo, unaenda kwa mpango ya kando, unarudi, maana huna alama, hakuna mimba utashika, lakini ufanyayo ni maovu.
You take your husband, you go to affairs out of marriage, then you return back. Because you don't have a mark with you, there's no pregnancy you'll conceive. But what you do is evil.
Huu mwili huu umempa shetani, huu mwili umeufanya dustbin ya shetani, umeufanya pipa la takataka.
Your body here, you've dedicated to the devil here. You've made it a dustbin for the devil. You made it a dustbin.
Hii mwili wako huu,
Your body here.
kikombe kikijaa, yatakayokuja hapa mwilini hapa kesho, watasema amerogwa na mchawi akafa.
Once the cup is full, what will be submitted to your body tomorrow, they'll say she was beaten, the sorcerer died.
Maana Biblia inasema katika Wakorintho wa pili, atendaye dhambi yoyote iko nje ya mwili wake, itampeleka jehanamu.
Because the Bible says in 2 Corinthians, one committing any sin is out of the body. It will take him to hell, hating, you've killed.
Umechukia, umeua, lakini afanyaye zinaa anafanya dhambi juu ya mwili wake.
But one committing adultery is committing sin upon the body.
Ndio utaona ni damu, ni kifafa, maradhi yote pepo atatia pale ndani.
That you see blood oozing out, and epilepsy, all kind of illnesses the devil bring here.
Haleluya! Huwa umempa shetani huu mwili autawale.
Hallelujah. Normally you've ushered your body to the devil to rule.
Haijalishi una cheo gani, haijalishi una elimu gani, mradi unaendea dhambi na mwili huu unampa pepo kutumikia dhambi katika zinaa, umefanya dhambi juu ya mwili.
It doesn't matter your rank. It doesn't matter your knowledge. So long as you're going to sin and you're serving your body to the devil, you've committed the sin upon the body.
Hata ukakaa miaka ngapi, hasira ya Mungu itakuja.
For how long you stay, the wrath of God will come here.
Mishipa itapasuka, uone damu inakuja.
The muscle will stretch and the blood ooze out.
Viungo vitaoza.
The limbs will be filthy.
Una cheo gani? Una cheo gani?
Whichever position you have,
Hasira ya Mungu itawaka.
the wrath of God will burn upon you.
Ndio bado ni mapema tumrudie Mungu wetu.
That's why it's early enough we return unto God.
Popote pale ulipo, uko ng'ambo gani, uko ng'ambo gani,
Wherever you are, whichever side of the sea you are,
upige moyo konde, useme ni basi,
you come decide yourself and say it's enough.
dhambi ni basi.
It's enough for the sin.
Mungu atakutia nguvu kuweza, maana hatuwezi wenyewe.
God will strengthen you to manage because we can't on our own.